Habari mpenzi mtazamaji wetu, leo tutazungumzia kuhusu medium porosity au normal porosity na pia tutazungumzia kuhusu high porosity. Kama tulivyozungumzia somo lililopita, porosity ni uwezo wa nywele kupokea na kutunza unyevunyevu. Hivyo kuna aina mbalimbali za hair porosity. Kipindi kilichopita tulizungumzia kuhusu low porosity na leo tutazungumzia kuhusu high porosity na medium porosity. Mpenzi mtazamaji, ukishafahamu nywele yako iko kwenye porosity ipi, basi inakuwa rahisi zaidi kupanga ratiba yako ya kufanya moisture na inakuongoza utumie products gani ambazo zitakuwa sahihi kwa nywele yako na kwa aina yako ya porosity yako. Mpenzi mtazamaji, tukiangalia kuhusu medium au normal hair porosity, hii ni aina ya nywele ambayo kuta zake zipo kawaida, hazijabanana sana kama ilivyo kwenye low porosity. Manake low porosity yenyewe kuta zake zimebanana sana, hii iko tofauti, yenyewe hazijabanana, kuta zake hazijabanana sana na uwezo wa moisture kuingia kwenye nywele ni wa kawaida kwa sababu kuta zake hazijafungamana, hazijajifungafunga wala hazipo wazi sana, zipo kawaida tu. Kwa hivyo medium porosity ina uwezo wa kupokea unyevu kwa urahisi na unyevu huo ukakaa kwa muda stahiki. Cha msingi ni kubalance matumizi ya protein treatment na kuepuka vitu hatarishi kwenye nywele yako. Matunzo ya medium porosity ni rahisi, hayana limitations nyingi sana. Cha msingi ni kuzingatia ratiba yako ya kutunza nywele zako kwa siku, kwa wiki na kwa mwezi mzima. Mpenzi mtazamaji wetu, na sasa tuangalie kuhusu high hair porosity. Hii ni aina ambayo kuta za nywele zake ziko wazi sana. Linamaanisha kwamba ni rahisi kupokea unyevu na ni rahisi zaidi kupoteza unyevu huo. Yaani inapokea unyevu kwa haraka na inapoteza unyevu kwa haraka sana. Na asilimia kubwa high porosity ndio watu wanaokumbwa na matatizo ya nywele kama vile nywele kuwa kavu, nywele kukatika. Asilimia kubwa ya watu wanaokumbwa na matatizo haya huwa nywele zao ni porosity yao ni high, kwa sababu na wanapata matatizo haya kwa sababu wanashindwa ku maintain moisture kwenye nywele zao, wanashindwa ku maintain ule unyevu. Kwa hivyo type hii inahitaji moisture na inahitaji kutumia heavy creams, yani inahitaji creams nzito hasa zenye shea butter, zenye cocoa butter au mango butter, kwa sababu creams hizo ni nzito. Na inahitaji pia mafuta mazito, mfano mafuta ya maji kama vile castor oil au olive oil. Haya ni mafuta mazito. Kwa hivyo inahitaji mafuta mazito ili ile moisture uiseal, yani ukisha moisture nywele yako useal na mafuta ambayo ni nzito ikae kwa muda kidogo. Na inategemea ku moisture nywele yako, inategemea unauhitaji kiasi gani, nywele yako ni kavu kiasi gani. Kwa hivyo unaweza ukafanya ile moisture kwa wiki mara tatu, yani ndani ya wiki ukafanya mara tatu au ukafanya kila siku. Itategemea ni nywele yako ni unaona ni kavu kiasi gani. Kama ni kavu kiasi na haifungamani sana wala haikatiki sana, hivyo sio lazima kufanya moisture kila siku. Lakini kama inakatika, inafungamana, unahitaji kufanya moisture kila siku. Na pia unahitaji kufanya steaming. Tutaangalia siku za mbeleni, tutaangalia steaming stahiki kwa kila hair porosity, kwamba kama una low porosity ni steaming gani zinakufaa na steaming zipi hazikufai, na kama una medium ni zipi, na kama una low, I mean kama una high porosity tutaangalia ni steaming zipi zinakufaa na ufanye nini, uitunze vipi nywele yako. Tutaendelea kuangalia. Asante kwa kunisikiliza. Karibu jiandikishe katika channel yetu kwa kusubscribe. Pia usisahau kucomment, kulike na kushare ili Watu wengi wapate kujifunza. Asanteni na kwaherini, bye bye.